Mambo vipi ndugu zangu? Sasa siku ya leo nitapenda niwashirikishe fursa ya biashara kwa vijana ambao hawana mitaji au kwa kijana ambaye una mtaji unao lakini kiwango ulichonacho ni chini ya 100,000, basi unaweza ukaanza kufanya hii fursa ya biashara, na ni biashara fulani ambayo ina pesa sana. Biashara fulani ambayo ina pesa sana. Kwa mfano, labda niongelee hii ni biashara gani? Ni biashara ya kuprinti mifuko kama ambavyo unaiona. Mifuko wengine wanaita vifungashio kama hivi ambavyo tunawekea bidhaa wateja. Ni biashara pia ambayo mimi mwenyewe ninaifanya. Nilianza kwa mtaji mdogo, lakini jinsi siku zinavyozidi kwenda inazidi kutanuka. Kama mnavyoona kazi za wateja hizo. Kwa hiyo nini uwe nacho ukitaka uanze kufanya biashara hii? Kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima uwe nacho ukitaka kufanya biashara hii ya kuprinti mifuko, lazima uwe na ujuzi wa kuprinti. Ujuzi wa kuprinti, na ukiweza kuprinti mifuko basi utaweza kuprinti matisheti, mwisho wa siku unatengeneza pesa. Sasa ujuzi huo unatolewa sehemu mbalimbali. In case unataka pengine kujifunza, unaweza kuwasiliana na mimi ili nijue na kusaidia vipi kama unahitaji mafunzo ya live au ya mtandaoni. Lakini kitu cha pili, lazima uwe na vifaa. Vifaa vyake ni bei rahisi kabisa. Hapa nitakuonyesha baadhi ya vifaa. Kifaa cha kwanza, ukitaka uweze kufanya hii kazi lazima uwe na kitu kimoja tunakiita screen. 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 Screen ni unakiona kitambaa hiki hapa. Sasa hiki kitambaa tunakiita mesh wire. Vitambaa special kwa ajili ya screen printing. Sasa ukishakuwa na kitambaa kama hiki, kitambaa hiki kinawambwa kwenye kibao. Labda nikuonyeshe kabisa hapa. Kinawambwa kwenye kibao kama hiki. Kinawambwa kwenye kibao kama hiki. Kwa hiyo hiki ni kitambaa hapa kimechafuka chafuka, maana yake kimetoka kazi, kimetoka kuprinti mifuko zaidi ya 2000 hapa unavyokiona. Lakini hicho kitambaa mita moja huwa anauza shilingi 35. Kinaweza katoa skrini kama hizo 3 au 4 na unakitumia muda mrefu. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili kinaitwa photo emulsion. Nikisema photo emulsion ni kemikali ambayo inatumika kutengeneza mchoro wako. Photo emulsion, kwa mfano mimi hapa ofisini kwangu photo emulsion ambayo naitumia ni hii hapa. Ngoja nikuonyeshe hii hapa. Na hii photo emulsion unaweza ukainunua ambayo ishatengenezwa, lakini kama haujui kutengeneza basi atakayejifunza haya mafunzo nitamfundisha pia hii photo emulsion inatengenezwa vipi. Ila kwa ufupi tutatengeneza kemikali moja inaitwa Blue Bond. Hii hapa inawekwa kwenye kopo kama hili hapa. Lakini pia tutatengeneza kitu kingine tutakiita sensitizer. Sensitizer ni kemikali inakuwa kama tunakuwa tududu twa njano njano hivi. Tunakuwa twa njano njano. Hapa nikuonyeshe kwa ndani ili uweze kutuona. Tunakuwa tuna rangi kama hiyo. Unaona? Chenga chenga fulani hivi. Lakini pia kitu cha tatu kwenye kutengeneza hii sensitizer, hii photo emulsion tunatumia pigment. Pigment ni rangi. Kwa mfano mimi hapa natumia rangi hii hapa. Natumia blue pigment. Kuna pigment nyingine zinakuwa zina rangi ya njano. Ni wewe tunategemeana unapendelea kutumia pigment ya style ipi. Kwa hiyo hizo ndio kemikali ambazo zinatumika kutengeneza photo emulsion ambayo mimi nimetengeneza na nimefunikia humo. Lakini kifaa kingine cha muhimu ni kufanya hii kazi ya screen printing, unaweza ukawa na kadi tu kama hii hapa. Mimi natumia tu kadi au ukawa na squeegee. Hii kadi ndio huwa natumia kuipaka ile photo emulsion, kuipaka juu ya screen yangu. Lakini pia hii inauzwa 5,000. Hii hapa sensitizer inayoonyesheni inauzwa 3,000. Hii Blue Bond inauzwa 10,000. Wanaitumia sana sana sana. Na baada ya kufanya vile kwa mshapaka pale, kuna kitu kingine kinahitajika ambacho ni ukishakuwa umepaka lazima ukaushe ule mchoro wako na dryer. Dryer, mimi dryer nayo nadhani dryer unalifahamu ambalo wanaonyesha nywele wa kina mama. Ni muhimu sana kwenye hii kazi ya kuprinti mifuko. Dryer langu hili hapa.
Kampuni ya Kiki. Lakini ukishakuwa na dryer, kuna lazima uwe una taa. Taa kwa ajili ya kukausha mchoro. Lakini pia lazima uwe na mafuta ya taa. Mafuta ya taa nayafahamu. Taa yangu mimi naitumia ni hii hapa. Ukishakausha mchoro, lazima uwe na kitu fulani tunakiita photo. Ni hii hapa. Hata sijui jina lake inaitwaje. Ila ndio ambayo inatumiaga inaitwa hand sprayer. Ile ambayo huwa tunatumia labda kupuliza dawa kwenye mimea. Hii hapa. Hii tunatumia kutengeneza mchoro wetu kwenye screen tuliotengeneza. Nadhani nitarekodi video nyingine ikionyesha hatua kwa hatua. Lakini baada ya hapo utakausha mchoro wako, na kitu kingine ambacho lazima uwe nacho, lazima uwe una kifaa hiki hapa. Hiki ni kwa ajili ya kupakia rangi sasa kwenye mifuko. Kama unavyokiona hapa, kimechoka sana kwa sababu kimetoka kufanya kazi nzito, sio mchezo. Mifuko zaidi ya 2000 sio mchezo. Lakini baada ya hapo kitu kingine uwe na rangi. Rangi zipo nyingi, kuna rangi nyeusi, rangi nyeupe, rangi ya blue, rangi nyekundu, rangi nyingine kadhalika. Na kwa anayetaka kuanza biashara hii ni rahisi kwa sababu unaweza kuanza kununua mifuko pisi 100 kama hizi hapa. Unaziona hizi pisi 100? Hizi pisi 100 ninakununulia mimi, kama unavyoziona hapa ni A5 hii, zinauzwa 12,000. Sawa. Lakini mimi nikishaziprint namuuzia mteja hizi pisi 100 kwa shilingi 40,000. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani natengeneza faida. Kwa hiyo kwa wewe ambao unahitaji kufanya hii biashara ya printing, kijana yeyote yule, ukijumlisha hizo gharama nilizokutajia hapo, utaona kabisa ni chini ya 100,000 na unaweza ukamudu ukaanza kufanya hii kazi. Nakukaribisha sana, wasiliana na mimi ili uweze kuanza kujifunza siku hii ya leo. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine. Asante.